La kula saini Ahmed Ally ni jambo jema na kuonekana kweli lazima tupate point tatu na goli nyingi. Wachezaji wajipanga, uongozi umejipanga, timu ilikuwa bora, timu ilikuwa na ushindani mzuri. Leo wachezaji wangu walikuwa kwa kiwango kikubwa, kila mmoja uwanjani alikuwa na morali na munkari wa kupambania klabu yake kupata matokeo. Hili ni jambo jema, jambo zuri. Tumekaa kwenye nafasi nzuri, ina maana bado tuko na nafasi ya pili, eh? Ya kwanza si nani, Azam au Yanga. Kwa hiyo kwa mimi nimefurahi na vile vile mimi nataka kuwapongeza wachezaji wangu na kocha wangu kwa ujumla. Leo sio si wana Simba wote tumefurahi. Hiyo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Pata point tatu na goli 5. Vijana leo wapambana.
Tena uwanja mgumu.
Uwanja mgumu, uwanja ambao Simba miaka mingi apata tabu. Aidha akafungwa au kasare. Kuna mwaka mmoja tumefungwa pale. Kipa alikuwa Juma Kaseja kama wakumbuka. Kwa hiyo na maana leo tumeenda kuvunja mwiko kwa goli nyingi na heshima kubwa. Mimi kwa mimi sina shaka na timu yangu ifanye vizuri na napongeza kwa hilo.
Bwana, mara baada ya Fabrice Luamba Ngoma kufunga goli, alionyesha ishara ya goli 5 na ndivyo imekuwa. Ina maana wana Simba mlipania kweli kweli hii game.
Sio 5, yaani wewe ziko zaidi ya 5. Sababu ukosefu wa umakini wa wachezaji wetu, kuna nafasi nyingi tunapata za wazi umeshindwa kuzitumia. Kwa mimi nimeona Ngoma kuonyesha zile 5 na kweli 5 zivaini zimetimia. Kwa nini nakwambia hivyo? Ina maana hii game wachezaji wenyewe waliamua. Yaani kabla hata game waliamua bwana tupambane, tuwapige nyingi, tuvunje mwiko ili wapenzi na wadau, kwa sababu watu wanakwenda kwenye msimu wa sikukuu, watu wanakwenda kwenye msimu wa mwaka mpya. Kwa hiyo lazima tuwage watu furaha, lazima tuwage watu amani, lazima tuwage watu upendo, na lazima tuwage watu ubora wa timu yao waione, sababu mwaka karibia unapinduka, muda si mrefu sana. Kwa hiyo hatuwezekani twende 25 alafu watu wao na huzuni klabu yao imefungwa au imesare, hicho kitu hatukitaki. Kwa hiyo wachezaji wameamua kweli kweli kuonyesha ubora wao na kuonyesha timu yao na kukompete goli 5. Sasa tunajipanga kwenda kwa Singida United, game inayokuja. Naye lazima naye atapata mengi zaidi ya ile 5, wao watakula 10. Wasipokuwa makini, mtaka la 5, wao watakula 10. Simba hii ni Simba bora. Simba hii ina vijana wadogo. Hiyo sasa hivi kila mmoja anapewa nafasi na kocha, nini ambacho anacho anakionyesha. Tumeona vijana wangu wanapambana, kina Chasambi leo ana assist zake 3. Tumeona Mukwala leo anafunga goli lake mawili mazuri, goli lake lingine kafunga tumeliona. Kwa hiyo ubora wa timu yangu na ufanisi wa timu yangu ndio matokeo ya leo. Hii ilikuwa katika nafasi nzuri kutetea ubingwa wetu.
Bwana, shughuli ya Mpanzu vipi? Wengi mlikuwa mnamsubiri kweli kweli.
La, leo ndio ilikuwa kama vile sherehe yake.
Anasema mzee Mpanzu Day.
Leo ndio ilikuwa kama sherehe yake Mpanzu Day leo. Ilikuwa ndani na nje ya uwanja. Kila Mtanzania awe mshabiki wa Yanga au mshabiki wa timu yoyote alikuwa anatamani kuona Mpanzu anafanya nini. Kila mmoja, na watu wengi leo wamekaa huku Dar es Salaam kwenye Dar es Salaam kwenye TV zao kumuona Mpanzu. Na vile umeona uwanja ulivyofurika. Watu wengi kuja pale kuja kuona sherehe ya Mpanzu anafanya nini. Kwangu mimi ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo, kaanza kuingia kwenye kikosi, ina maana taratibu taratibu ataanza kugena na wenzake, ule ubora wake utakuwa zaidi. Yaani hana papala, mtulivu, anajua nini cha kufanya, ni mtu ambaye anajua hata uwanjani pasi zake zinaeleweka. Kwa hiyo chini ya kocha ya Fabri na wachezaji wenzake watakuwa wanatrainiwa na atakuwa karibu na wenzake. Mimi na imani atakuwa bora zaidi kama watu wanavyofikiria. Tumeona leo na leo uwezo wake umeonekana. Mtu ambaye hajui mpira utamuona tu siku ya kwanza. Hata mimi nikisema nimpe mpira bwana Jones apige control tu Jones, au Sanga bwana Sanga apige control, au bwana Ngwale apige dandana, hawezi kupiga dandana. Au mjombangu Bigi hapa akikaa golini pale ikipiga mashine pale kainama chuma kifaini kimeingia. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza tu. Mtu ambaye ni mzuri ni mzuri tu. Na siku zote mchezaji ukimpa nafasi ya kwanza utajua huyu mchezaji au huyu mchezaji tumepigwa.
Mpanzu kaimbwa sana, katajwa sana, katangazwa sana, kanadiwa sana. Kila mtu akasema huyu kweli kwenye picha itaweza. Unaweza mtu ukamtangaza, ukamnadi kwa vyombo vya habari, kwa mashabiki wa watu, lakini kwenye picha akawa mbovu. Lakini tumeona leo siku ya kwanza uwezo wake tumeuona mkubwa, ni mtu ambaye mimi na imani Simba akaja pale kuja kusaidia Simba na kuja kufanyia Simba kitu kizuri. Wana Simba wapenzi wote na wadau wote wa mpira wa Simba, mimi na imani mchezaji wao wamemuona leo na wale wamefurahi, na wampe nafasi, wampe muda aingie kwenye kikosi cha Fabi. Mimi na imani atakuwa bora zaidi kushinda hata leo watu walivyomuona.
Bwana Roger, kelele zimekuwa nyingi sana zikielekezwa kwa Jean Charles Ahoua. Leo bwana akahusika kwenye magoli lakini pia akafunga. Performance yake umeionaje? Wengi wanakosoa performance yake lakini takwimu zake zinambeba. Kwenye mechi takriban 10 amefunga magoli 6, amehusika kwenye magoli 4. Takwimu zake au watu waendelee kumkosoa?
Mimi kusema kweli kuangalia kwa haraka haraka game zake sita za nyuma na hii ya leo, ni mtu ambaye ana utulivu, ni mtu ambaye anafanya nini ambacho uwanjani kinaeleweka. Hata kama akipewa nafasi ya kuwa man of the match, ina maana hajakosea. Lakini kwangu mimi leo ni mtu ambaye alikuwa anastahili kupewa man of the match wa game ya leo ni Chasambi. Kwa nini Chasambi? Ni mtu ambaye katoa assist tatu leo, alikuwa na utulivu mkubwa sana, tulimuona uwanjani. Lakini sijajua hao wenzetu ambao wanaochagua wachukua kwa vigezo gani, kwa ubora gani, kwa nafasi gani. Baka kumpa wao kila. Anyway, tuachie wao wenyewe bodi ya mpira, wao wenyewe na nyuma na taasisi yao, wao ndio wajue nani apewe. Lakini kwangu mimi alikuwa mtu kupewa ni Chasambi. Kwa wao ni mtu ambaye kadi game ambazo kocha anazimpa nafasi, tunamuona utulivu wake, tunamuona ubora wake, tunamuona hata baada ya game kuna baadhi wanasema mara hivi leo mara kesho, lakini mimi ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa, anapambania timu yake, anaonyesha nini ambacho nacho, na watu wengi pia wanakiona uwanjani.
Nikushukuru sana bwana Roger.
Asante sana.